Lazima kama nguo za kawaida. Yaani kuvaa jezi ya timu ni starehe kama zilivyo starehe zingine.
Ni anasa. Kwa hiyo anasa inabidi igharamikiwe.
Huwezi kutembea uchi, lakini sio lazima utembee ukiwa umevaa jezi, ila jezi zina maeneo tu utavaa, kuna maeneo huwezi kuvaa jezi. Sawa? Kwa hiyo jezi unainunua kama sehemu ya starehe tu, kwamba bana mimi leo kujifaharisha.
Ya kujifaharisha.
Kwa hiyo ni matumizi ya ziada kwa mtu, anaweza kutumia kadiri anavyoweza. Ndio maana kuna mtu anaweza kwenda baa akatumia 700,000, lakini asikupe hata 10,000 ya kwenda kula chakula.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu ile ni starehe yake. Sasa jezi kuna mtu anaweza kununua hata pea 5. Sawa?
Naam.
Lakini kwa sababu yeye amependa, ni starehe yake kuvaa jezi.
Naam.
Mimi haijawahi kutokea msimu ukapita nisipewe zawadi ya jezi ambazo zinafika zaidi ya 5 6 za timu tofauti tofauti. Tuwape tu hizi timu, tuzipe pongezi. Standard ya material wanayotumia inawezekana ni mara 10 ya standard ya jezi za zamani. Sasa hivi wanatumia material mazuri kuliko. Mimi nimeona jezi ya Yanga ya msimu huu, ya msimu uliopita, ya msimu wa mwaka juzi. Nimeona jezi ya Simba ya msimu huu, ya msimu wa mwaka juzi, wa msimu, na zote hizo jezi mimi ninazo. Na jezi ya Mashujaa ya msimu uliopita na jezi ya Mashujaa ya msimu huu. Very difference. Jezi ya Mashujaa ya msimu huu ina material bora kuliko jezi ya msimu uliopita. Mimi nitakuletea hata kesho uione, na jezi ya msimu uliopita kwa bahati zote ninazo, uziangalie material yake. Hizi timu zinapanda sana level za kubadilisha material ya jezi kutoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Hii jezi ikiuzwa 45,000, acha wauze. Wamejitahidi kuboresha standard ya material ambayo yanatumika kwenye hizo jezi. Mimi hizi jezi za hizi timu, hata timu ikiuza jezi 70,000 silalamiki. Bora uuze 70,000 upate watu wachache, lakini unauza standard nzuri. Mtu awe atamani kuja kununua tena jezi awamu nyingine.
Nyingine. Sawa, tumalizie Sangoso.
Mimi naomba, mimi nilikuwa naongea, by the way, alikata.
Alikukata. Yes.
Nilichipe.
Yes. Nadhani kuna utofauti wa mtazamo wa kibiashara, hisia zako binafsi na uhalisia. Mtazamo wa kibiashara unaenda kusolve tatizo la kwanza la kutimiza malengo ya mashabiki bila kuangalia vipato vyao. Naposema bila kuangalia vipato vyao, maana yake ni kwamba wewe unapofanya biashara, biashara ambayo unafanya unajua kabisa unafanya biashara na watu wenye vipato tofauti tofauti. Kama unafanya biashara na watu wenye vipato tofauti tofauti, haustahili kuwanyima tabasamu la kuona la wao kufurahia wanachokipenda ambacho ni klabu zao na jezi za timu zao. So kwenye jicho la kibiashara, unapotaka kufanya analysis vizuri la kibiashara, lazima uweze kuangalia hizo details zote. Lakini pia kuna mapenzi yako binafsi. Unaweza ukasema kwamba okay, mimi nataka hiki kitu peke yake. Hilo vizuri. Wewe na utashi wako unaweza ukaamua wewe kufanya unachokitaka na hakuna mtu atakuuliza. Lakini pia kwenye uhalisia wetu, sawa, kwenye uhalisia wetu lazima tuwe wa kweli. Na nasema hivi kwa sababu labda nina experience kubwa sana mara nyingi ya kuwa nahusika na jezi moja kwa moja. Ndio maana na swala la materials na vitu kama hivyo kwa mimi nimefuatia tokea muda mrefu. By the way, unaposema jezi, material ya jezi fulani ni nzuri, cha kwanza lazima tuangalie inaweza kudumu kwa namna gani. Kwa sababu usiseme jezi ya material fulani ni nzuri wakati haiwezi kudumu kwa muda mrefu, pia haiwezi kusustain kwa muda mrefu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Nitatoa mfano mmoja wa klabu moja Uingereza inaitwa Brentford. Imekaa misimu mitatu bila kutoa jezi mpya kwa sababu ilikuwa inawafikiria mashabiki wake kwamba wasinunue jezi kila msimu, kwa sababu inafikiria kuhusiana na uchumi wa mashabiki wake. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo lazima tutofautiane kwenye mitazamo mingi sana. Binafsi naamini kama utatoa jezi ya 45,000 tu, kuna familia nyingi hawatafikia level, kwa sababu 30% ya Watanzania wanaishi kwenye ni masikini wa kutupwa,
Kweli Ngoso Msigwe.
ambao ni 30%. Na ndio maana 30% ya Watanzania,
Kwa hiyo unadhani Simba sasa wanapaswa
sio Simba, ni klabu zetu.
klabu zote zinapaswa kuconsider hiyo asilimia 70 au 30?
Yes, maana nisikize vizuri. Ninapozungumza hapa nazungumzia kwamba 30% ni masikini wa kutupwa. Maanake hao ni kama milioni 18 ya Watanzania. Nimechukulia level ile ya mwisho kabisa ya chini. Sawa?
Ambao kwenye hiyo milioni 18 kuna wengine sio mashabiki wa mpira ujue.
That's why unapochukua sample space unaangalia idadi ya watu, sawa? Kama 30% Ya Watanzania, sawa, ni maskini wa kiwango hicho.
Naam.
Tuchukulie kwamba pasenti nusu ya Watanzania hawapendi mpira. Sio kanaeleka vizuri. Nusu ya Watanzania hawapendi mpira. Maana yake hao ni watu milioni 9 kwenye soko la jezi wamekosekana. Ambao mimi nakwambia kitu kimoja kwamba Simba na Yanga hawajawahi kuuza zaidi ya kopi milioni 9 kwa msimu. Kwa kama hawezi kufanya hivyo,
Hapo nadhani ni sehemu nzuri. Simba na Yanga hawajawahi kuuza kopi.
hawajawahi kuuza.
Una uhakika?
Yes. Milioni 9 kwa msimu.
Amefanya, unajua ni mfanyabiashara.
Hasa kufanya biashara ni sawa.
Amefanya na hiyo research na ana haki ya kuzungumza kwa sababu amefanya huo utafiti.
Ni sawa. Of course ana haki ya kuzungumza, lakini
Subiri Alex, mbona utavurugu?
hasa vurugu. Nimetaja hivi kuna ni kwamba yani ngoja nikwambie asili kitu kimoja.
Mbona utavurugu Alex Gereza? Subiri nimalizane kwanza na Ngoso. Mbona utavurugu?
Sawa. Sawa.
Unataka kunipiga? Baba, Simba na Yanga hawajawahi kuuza kopi jezi milioni 9 kwa msimu, si ndivyo?
Hawajawahi kuuza kopi jezi milioni 9 kwa msimu. Yes.
Kwa hiyo kutatua hapo, kutatua hilo tatizo kwa mujibu wako Bwana Ngoso Msigwa, la Simba kutokuuza clubs tuseme, kutokuuza walau kopi milioni 9 kwa msimu, suluhu yako wewe unaiona ni kutengenezwa kwa jezi za madaraja
Yes. Yes. Ambazo zinakuwa zina madaraja tofauti tofauti ili kila ambaye mwenye uwezo wa kupata daraja lake aweze kupata, na clubs zita maximize mapato, na mwisho wa siku mimi naamini kabisa wanaweza wakauza kopi milioni nyingi sana.
apate. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Bwana Ngoso Msigwa kwa tafiti ulioifanya, na unajua kitu kizuri bwana, ukitoa tafiti ukizungumza, unatakiwa utoe na recommendation mwisho wake.
Sawa. Sawa.